Na wi mambo zenu, naomba nimkaribishe mkurugenzi mwenzangu na mwandaaji mwenzangu wa programu yetu tunaifanya inaitwa 50-50 na Mama. Kwa wale ambao wameifuatilia iko Channel 10. Inaruka kila Jumapili saa 3:30 usiku na marudio inakuwaga ni saa 8 mchana, saa 8:30 mchana. Programu inaitwa 50-50 na Mama. 50-50 na Mama. Kwa hiyo hosti wa hiyo program ni mimi Joyce Kiria, Superwoman, na Aaron. Yeah. Kwa hiyo leo tunafurahi sana kwamba Mwalimu Mshana na Mwalimu Aliko wametupa ushirikiano mkubwa sana. Wakaona na sisi kwa upande wetu kuna fursa ambazo tunaweza kuja kushare na nyinyi ambazo ziko ndani ya programu yetu hiyo ya 50-50 na Mama. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa mwaliko huo na kwa kutukubalia kwamba tuweze kufika hapa na kuzungumza na vijana. Sisi pia tuna passion kubwa sana ya vijana na especially mimi zaidi kwa wanawake. Haimaanishi kwamba vijana sina passion nao, lakini kwa sababu kwamba vijana tayari wengi walikuwa na fursa na bado wana fursa, lakini wanawake walibaki nyuma kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ndio msingi mkubwa sana wa harakati zangu. Kwa hiyo sasa 50-50 na Mama ni nini? Nitaomba niwe nashirikiana na hosti mwenzangu kama tunavyo hosti 50-50 na Mama, basi hapa pia tuweze kushirikiana katika kuleta zile fursa tulizonazo. Sawa jamani? Kwa hiyo kwanza kabisa tuwaambie 50-50 na Mama kwa undani ni nini. Nimewaambia ni programu ambayo inasapoti maono na sera za rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa anafanya kwa vitendo na kutekeleza ahadi mbalimbali ambazo serikali imeahidi wananchi, zikiwepo ahadi za kuwezesha vijana na hasa katika uwekezaji wa rasilimali watu, kwamba serikali imeweza kuwekeza fedha nyingi sana katika chuo hiki. Kuna wakati chuo cha VETA kilikuwa kama kinapotea potea, uongo kweli? Lakini katika awamu hii ya sita unaona kabisa chuo kimefufuka, maanake kuna fedha nyingi ambazo zimetengwa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sisi kama watu tunapata maarifa na ujuzi, kwa sababu huo ndio mwanzo wa maendeleo ya mtu yoyote. Maendeleo kabla ya vitu, kwanza ni maendeleo yetu sisi kama watu. Mtu unapokuwa huna ujuzi, huna maarifa, huwezi kuleta hayo maendeleo. Kwa hiyo serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imeona hilo na imeweka bajeti kubwa sana, nguvu kubwa sana katika hivi vyuo vya ufundi. Na tunapozungumza Tanzania, hizi vyuo vya ufundi maana yake tunazungumzia chuo kikubwa kabisa ambacho ni VETA. Viko vyuo vingine ambavyo viko chini ya VETA, lakini tunaposema VETA kwanza tunazungumzia VETA ambayo iko hapa Dar es Salaam, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu kubwa ni kuunga mkono hayo maono ya serikali yetu ambayo sasa tayari mkija huku mnapata ujuzi, mnapata maarifa. Baada ya hapo nini kinafuata? Baada ya nyinyi kupata maarifa na ujuzi, nini kinafuata? Kwa hiyo kwa upande wetu kama taasisi ambayo inasapoti serikali, kwa maana ya kwamba programu zetu zote tunazofanya za masuala ya haki za wanawake, kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia kuhakikisha vijana wote wa kike na wa kiume wanakuwa na tija katika taifa lao. Programu zetu zote zinasapoti nini? Jitihada za serikali. Kwa hiyo tuna programu ambazo zina fursa mbalimbali na hizo ndizo zimepelekea tuweze kufika hapa kwa ajili ya kuwasaidia mabadiliko ya kifikra. Tunajua wengi mnasoma hapa, mnatarajia kwenda mahotelini, kwenda maofisini ili mkaajiriwe, si ndio? Lakini sisi leo tutazungumza kitu tofauti ambacho kinaweza leo kikazaliwa kwako ukajisaidia wewe na ukasaidia ndugu na jamaa na marafiki. Sawa.
Twende 50-50.